Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, nichukue nafasi hii kuwaalika tutafakari pamoja, tuumege mkate pamoja. Masomo yetu ya leo kadri ya liturujia siku ya Jumatano yanatoka, somo la kwanza linatoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili mstari ule wa 4b hadi wa 9 na ule wa 15 hadi ule wa 17. Na somo letu la Injili linatoka mwinjili Marko sura ile ya 7 mstari ule wa 14 hadi ule wa 23. Wapendwa katika Kristo, somo letu la Injili leo, Yesu anatupa tena angalizo. Na angalizo hili anatuambia yale yanayomwingia mtu hayo hayamtii unajisi, ila yale yanayomtoka mtu ndiyo yanayemtia unajisi, kwa sababu haya yanatoka ndani ya moyo wake. Pendwa katika Kristo, moyo wa mtu umebeba fumbo kubwa sana. Yawezekana mkawa marafiki wa muda mrefu, mnashirikishana mambo mengi, lakini mwenzako yawezekana hayuko na wewe, yuko tu kwa sababu maalum, anakulia timing kama wanavyosema vijana wetu, anakulia tu timing ili atimize lengo lake. Ndio tunaposhangaa wakati mwingine unaweza kukuta mtu rafiki yako, mmeamiana mambo mengi, mnaweza mkawa mnatoka hapa na pale, mnakunywa, mnakula. Kumbe mwenzako anaweza kukutaimu siku mmetoka, enda uani, mmerudi amekuwekea sumu, unakunywa kile kinywaji na unakufa. Lakini furaha hii anayopata ni muda mfupi sana. Sasa hili Yesu analotuambia leo kwamba kinachomtia mtu najisi ni kinachomtoka kwenye moyo wake, sio kile kinachomwingia, linalandanaje na somo letu la kwanza? Katika somo hili la kwanza tunaona uumbaji wa Mungu katika mila na desturi hizi za tendo zima la uumbaji. Jana tuliona uumbaji wa kikuhani. Uumbaji wa kikuhani ni ule ambao siku ya kwanza Mungu alisema hivi kikawa, akasema hiki kikawa, akasema kikawa, mpaka siku ile ya saba akawa amepumzika. Sasa uumbaji huu wa Mungu ambao tunasema unaitwa kwa Yahwistic tradition, uumbaji huu tunaona Mungu anachukua udongo, anaufinyanga, anapumia na pumzi yake, na udongo huu unakuwa nafsi iliyo hai. Sasa baada ya kumaliza shughuli hii, katika upande wa mashariki wa kile alichokiumba Mungu katika kama tuseme dunia hii, aliweka bustani nzuri, na bustani hii aliwataka Hawa, Adamu na Hawa waishi, wazazi wetu wa mwanzo. Na katika bustani hii tunakutana na vitu vikuu vitatu. Kwanza, bustani ilikuwa imejaa miti mbalimbali ya matunda na ni kwa ajili ya chakula chao. Ya pili, kulikuwa kuna mti wa uzima, na mti huu wa uzima waliruhusiwa pia kula, lakini ule mti wa mema na mabaya walikatazwa wasile. Na Mungu anawaambia siku mtakapo ula huu mtakufa. Kwa hiyo unaweza kuona katika uumbaji wa mwanadamu Kifo hakikuwepo. Kifo hakikuwepo. Kifo kimekuja baada ya kuvunja utaratibu wa kuishi katika hii bustani. Na sasa hapa lazima tuwe makini pia. Kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, je, hakikuondoa hilo? Kifo kile cha Bwana wetu Yesu Kristo kimeturudishia utu wetu ambao tuliupoteza. Na baada ya hapo tuna uhakika sasa wa maisha baada ya kifo. Maisha baada ya kifo. Lakini ndani mwetu ile hali ya kufa ipo. Lakini hali hii ya kufa inafungua mlango mwingine wa uzima wa milele. Kufa tutakufa, lakini kuna maisha baada ya kufa. Hali hii ya anguko la dhambi, inclination to sin, ni labda nielezee katika mfano huu, unaweza ukanielewa. Chukua miili yetu ni kama kiwanda chenye kuzalisha bidhaa mbalimbali. Maanake tuna ule uwezo, potentiality iko ndani mwetu. Na tuchukue bidhaa hizi basi ni za upande ule kile kinachomtoka mtu, kwa sababu kiwandani si unapeleka malighafi, basi baadaye hizo process na nini, kwa kinachotoka kule kuzalishwa ndio sema jiko tungechukua kwa upande kwamba ndio dhambi. So, sasa kiwanda hiki kisipokuwa na raw material hakiwezi kikazalisha hizo bidhaa. Kisipokuwa na haya malighafi hakiwezi kuzalisha hizo bidhaa. Sasa hiyo hali tunayo, lakini ndani mwetu tumeachiwa uhuru, uhuru wa kuamua kuyazalisha hayo au kutokuyazalisha. Na uhuru huu tumeachiwa kwa sababu tungeondolewa uhuru huu, Mungu asingekuwa na haki ya kutuhukumu, kwa sababu tungekuwa wapi? Kwa hiyo tunapotumia vibaya uhuru wetu, basi ndipo tunapodondoka. Tunapotumia vizuri, basi tunabaki katika hali ya usalama. Sasa kulifahamu vizuri somo la Injili ya leo, lazima tujue uelewa wa binadamu ulivyo kadri ya mafundisho ya Mtume Paulo. Mtume Paulo anamuona mtu katika makundi au hatua hizi tatu. Yaani mtu amegawanyika katika mwili, nafsi na roho. Nafsi iko katikati ya mwili na roho. Nafsi ndio wewe. Na katika uumbaji ule sasa wa kimungu, tungechukua ile pumzi aliyompumzia ule udongo uliokuwa umefinyangwa, pumzi ile maanake ile roho iliyokuwa ndani mwake ndio nafsi yenyewe, na huyu ndio mtu mwenyewe sasa. Na Paulo anaposema kwamba nafsi hii ikiegemea mwili, kwa sababu iko katikati, ikiegemea mwili utatenda matendo ya mwili. Na hii tunasoma katika waraka ule kwa Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 19 hadi 21. Na nafsi hii ikiegemea roho utatoa matunda ya roho. Matunda ya roho ndio furaha, amani, utulivu kadhalika. Na katika haya Mtume Paulo anasema hakuna sheria. Lakini nafsi ikiegemea mwili, anasema katika haya hakuna mbingu. Na pale ndugu yangu kasome, utakutana na kila kitu. Sasa chukua hayo kama kioo, jitazame. Jitazame vizuri kabisa. Je, ujiulize swali, nafsi yako imeegemea wapi? Kwenye mwili au kwenye roho? Sasa bado una nafasi ya kubadilika, bado una nafasi ya kufanya vizuri. Na katika hali hii ndio Yesu anayetuambia kwamba kinachomtoka mwili, kinachomtoka mtu ndicho kinachomtia unajisi. Kwa mfano ufisadi na nini na nini kinamtia unajisi. Lakini chakula tunachokula hiki kinaenda moja kwa moja kwenye tumbo na baadaye kinatoka. Kwa kinachomtoka mtu ndio siri niliyosema, moyo wa mtu umebeba fumbo kubwa sana. Moyo wa mtu umebeba mambo mazito, mambo mazito, mambo mazito. Sasa Nini? Kama kweli tuna imani kwamba tumefufuka na Kristo, tunaalikwa kuishi maisha ya ufufuko. Na maisha ya ufufuko ni yapi? Barua kwa Wakolosai sura ile 3 mstari wa 1 hadi wa 3, Mtume Paulo anasema hivi: kama kweli tumefufuka na Kristo, tuyatazame au tuyahangaikie yale ya juu kule Kristo alipo. Na haya ya juu kule Kristo alipo ni yale ambayo sasa nafsi ikiwa imeegemea roho, lakini nafsi hii ikiwa imeegemea mwili, ndio Mtume Paulo anasema katika hii sasa tusihangaike na haya ya chini, kwa sababu ya chini hayana uzima ndani mwake. Tulenge kule juu huko aliko yeye, manake nafsi yetu sasa iegemee roho. Hili likiwa sawa sawa, maisha yetu hapa duniani yatakuwa na maana kubwa sana, na tutaondokana na huu mtego sasa katika ile hali ya kufa kufa, hali ya kutenda dhambi. Na katika hali hii, ndugu yangu, wakati bado tunaishi, wengine ni rahisi, ni zoezi la mara moja na inatosha, lakini wengine ni kudondoka na kuinuka, kudondoka na kuinuka. Kwa sababu gani? Sadaka hii tunayotoa kwetu ni sadaka iliyo hai. Ikiingia kwenye meza, unataka kushusha kisu kuchinja, inakimbia. Mwili ni sadaka inayotembea. Kwa hiyo tunaalikwa mara nyingi kujiongea sakramenti ya upatanisho. Na kuna wakati mwingine tunajisikia vibaya kwa sababu dhambi ile ile tunaenda kuungama kila wakati. Tunaambia tusiwe wanyonge. Katika hali hii tuombe nguvu ya kimungu, will power of God, ili tuweze kushinda hii. Hapa tunahitaji neema ya Mungu kushinda hiyo, na Mungu yupo, neema hizo atatupa pale tu tunapofuata. Ndugu zangu katika Kristo, nafikiri umeelewa sasa ni kwa nini maneno haya ya Yesu ya angalizo, kwamba kinachomtia mtu unajisi sio kinachomwingia, ni kile kinachomtoka, kwa sababu ndani ya moyo wa mtu kumejaa mambo mazito. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Bwana Mungu na yetu njia, kweli na uzima, tujalie neema yako mara zote, ufahamu wetu ambao ndio nafsi yetu iegemee Roho, ili tupate matunda ya Roho. Na katika hayo hatuhitaji sheria, kwani katika hayo tunapata ule uhalali wetu wa kuwa wana wa Mungu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakieni siku njema.